Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ndugu wanahabari, pia napenda kutoa taarifa ya kukamatwa kwa watuhumiwa watatu wanaohusika kupanga njama za wizi wa pikipiki hapa jijini Dar es Salaam. Watu watatu wanaojihusisha na upangaji wa njama za wizi wa pikipiki hapa jijini Dar es Salaam. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mnamo tarehe 20 wa 12 2017 kwenye majira ya saa 5 huko maeneo ya Ukonga Mazizini ilifanikiwa kuwakamata watu wawili, Sharifu Fatuma Jumanne, umri wake miaka 19, ni mkazi wa Mongo la Ndege. Na mtu wa pili anaitwa Nasra Bakari, umri wa miaka 19, mkazi wa eneo la Mzambarauni. Watu wawili hawa ni mabinti au wanawake ambao katika hali ya kawaida tutegemea washiriki kwenye vitendo vya kihalifu, lakini hawa ndio wamekuwa wanatumiwa na wezi wa pikipiki. Wao wanatumika kama chambo tu, wakifika wanakodi pikipiki, anakata ofa nzuri kwamba ukinitoa point A kwenda B nitakulipa pesa, anataja pesa nzuri, lakini eneo analompeleka huyo mhusika ni mahala ambako wamewekwa vijana vibaka, wezi, waporaji wa pikipiki. Akishafika pale pikipiki inatekwa na pikipiki inaibiwa na mhusika anatendewa vitendo vya kinyama. Watuhumiwa hawa walikamatwa baada ya askari kupokea taarifa fiche zilizohusu vitendo hivyo vya unyang'anyi wa pikipiki ambavyo vinaendelea maeneo mbalimbali, na walipoweka mtego waliweza kukamatwa, na walipohojiwa wanaendelea kutoa ushirikiano namna wanavyoshiriki, namna wanavyopanga, namna wanavyotumiwa na wahalifu hawa katika kutekeleza vitendo vya kihalifu vya wizi wa pikipiki. Niombe kutoa wito kwa watumiaji wa bodaboda na hasa watu wanaokodiwa kutoka eneo moja kwenda lingine, wasiamini tu kwamba kila naye kodi pikipiki ni mtu ambaye ni mwema. Mara nyingi wanaokodi sasa tumeanza kubaini kwamba pamoja na kwamba ni watoto wa kike, lakini hao ndo wanatengeneza mazingira ya wahusika kwenda kuporwa pikipiki zao. Kwa hiyo wawe makini ili wasije wakajikuta wanaingia kwenye mtego kwa kuamini tu kwamba naye mkodi ni raia mwema, tena mtoto wa kike, akawa rahisi kuvutika na mwisho anajikuta ameangukia kwenye mikono isiyo salama ya wahusika.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka, Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.